Wakenya, imefika to a point sasa tuseme punda amechoka na mzigo haiwezi fika. I'm saying this because the people ambao sisi wenyewe ndo tuliweka pale kwa position ati wanaweza tusaidia, whatever they are doing there is to enrich their self. So manze, it's time sasa tutoke with kauli moja that punda amechoka, hawezi beba mzigo tena. Umeona juzi hapa tu ni jana tumeongezewa fuel prices. We ukiona hiyo price, nini ina ring kwa mind yako? Unafaa unaelewa, ukiona fuel zimefika to hiyo point, kuna wanaume they are trying to make money, yeah, out of mifuko yetu si wa Kenya. And this is no other than Uhuru Kenyatta. Huyu jamaa ambaye sisi tulipigia kura, imefika mahali yeye yani anaona ni kama Mungu wetu ama ni aji, kila wakati kila kitu lazima tupige magoti kwake. But now Uhuru, unafaa uelewe something, eh? Sisi wa Kenya, sisi ndo ukulisha kutoka uzaliwe. Sisi wa Kenya ndo sisi huwa tunakulisha. Ile siri la kulikula, ulikula pesa ya Wakenya. Ile Pampers ulifungwa na napi ulifungwa za Wakenya. Hakuna kazi ingine wewe na wazazi wako wamefanya other than kutegemea Wakenya. There is no difference between you na wale beggars wako kwa street ambao wanaomba. Tofauti tu ni venye wewe hauna vikombe za kuchangisha, unachangisha kwa Wakenya by force na kuwaongezea taxes. It's in your economy. Ya chumvi imepanda, imefika 20 bob. Tangu nikuwa mtoto chumvi imekuwa ni 80 bob. Why are you doing this to Kenyans? Yeah? Mbona unafanya hii? Uhuru, honestly speaking, from deep in my heart, manze una character za uongozi. Hii si ile tunasemaga ati Mungu ndiye anapeananga kiongozi. Hapa Mungu alitupunish kukupea wewe utuongoze. You don't even qualify to be not only a chief, hata uqualify kukuwa chief, hata mzee wa kijiji Uhuru, you don't qualify. I'm saying this with no any fear of contradiction. Uhuru, hauna any character of uongozi. Ile kitu uko nayo ni ubinafsi, ufisi, unataka kujitajirisha wewe na familia yako, lakini the days are numbered, Uhuru, the days are running, yeah? Acha legacy poa bana, acha kufinyilia watu. Unafinyilia watu ili nyinyi mpate pesa ya kujinufaisha na nyinyi. Mumewestia Kenya pesa ya BBI, tumenyamaza, ya Curfew ndio hizi munatuwekea curfew. Between corona na curfew, which is the pandemic in this Kenya? I think kila Mkenya anajua ni curfew. Open the country, we need a 24 hour economy bana. Uhuru, wacha tutafute pesa ya kukulisha, tukutafutie pesa ya retire roho safi. Ukienda Gatundu, uende Gatundu roho safi. Acha Wakenya wafanye biashara zao. Najua unafaa uelewe Wakenya wanakulisha wao na familia yako. Huwezi jigamba ati hata kama uko top 10 tajiri, the most richest person in Kenya. Hiyo ni pesa ya Wakenya baba, pesa ya Wakenya ndo unaringa nayo wewe, pesa ya Wakenya. Unajua hata ile boxer unavaa ya Wakenya ya Wakenya ndo wanakununulia kila kitu. Ukienda kutreat mama ni pesa ya Wakenya. Saa kutuwekea mafuta tu 135 bana. Hata sijui ama kwa maisha yako wewe umeshaingia petrol station ukaeka mafuta pesa yako, utoe wapi pesa? Abega bega atoe wapi pesa? Tunaomba bana, jali maisha ya Wakenya mzee, jali maisha ya Wakenya, na si tafadhali, na si kesho. Saa hii manze tumechoka, si Wakenya tumechoka na nyinyi. Familia ya Kenyatta na Odinga hamtaishi na Moi, hamtaishi kusumbua hii Kenya yetu. Saa hii tuko wapi Kenya?
Hata tunafaa tubadilishe. Hii ni Republic of China, madeni everywhere. We ukiachiwa uongozi na Kibaki, Kibaki alikuachia hizo madeni. At least ile deni Kibaki alituachia, tuliona kitu ambayo ilifanya, alitujengea Thika Road. Wewe nini umetujengea wewe? Isipokuwa ika extension unaeka na ni deni gani tuko nayo? Wachina almost wakuje sasa kuweka mabendera zao huku Kenya. Hii ni shamba yao, courtesy of you. Mudo hata sijui tunaweza sema we ni nini? Unakopa, unakopa mikopo ya nini? Manze Uhuru, sikiza, jali Wakenya, acha kukuwa mtu unajipenda hivyo. Kazi yako tu ni kujinufaisha mkiwa na Raila, lakini haina shida, siku yenu inafika. Yetu, hata sisi yetu inafika, hata kama ni kesho inafika. Sisi Wakenya tunategemea tu zile kazi kidogo kidogo tunafanya tushibe na tuwashibishe, lakini nyinyi hamna shukran, hamna shukran. We are doing everything for you people, lakini hamtaki sisi kutujali. Hata ongezea isiwe 135, ongeza ifike 150. Ili ukienda home uende ukiwa na pesa.